Katika Sahihain Bukhari na Muslim, an Anas radhiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-Khandaq fa idha al-muhajirun wal ansar yahfiruna fi ghadatin barida. Mtume sallam alitoka kwenda Khandaq, akawakuta muhajirun na ansar wachimba lile handaki katika usubuhi au alfajiri iliyokuwa na baridi. Falam yakun lahum abidun ya'maluna dhalika lahum, hawakuwa na watumwa eti wafanyia kazi hiyo, la. Falamma raa ma bihim min an-nasab wal-ju', Mtume sallam alipoona ile yale machovu waliokuwa nayo na njaa, qala, akawaambia Allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah faghfir lil-ansar wal-muhajirin. Akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, ansar na muhajirin Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe, faghfir lil-ansar wal-muhajirin. Faqalu radiyallahu anhum mujibina lahu, masahaba walipomsikia Mtume sallam akiwaombea dua wakamjibu na ubeti wa mashairi wakasema, nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala aljihad ma baqina abadan. Nahnu alladhina bay'u Muhammadan, sisi tumechukua kiapo kwa Muhammad, ala aljihad ma baqina abadan, kiapo cha kupigana jihad fi sabilillah maadamu tuko hai tutamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika Bukhari na Muslim min hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala lamma kana yawm al-ahzab wa khandaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika vita vya Ahzab Mtume sallam alikuwa pia akichimba lile shimo. Raaituhu yanqulu min turab al-khandaqi hatta wara anni at-turab jildata batnihi wa kana kathira ash-sha'ri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwabeba mchanga mpaka ngozi ya mwili wake ikawa haionekani kwa lile vumbi la ule mchanga alikuwa akiubeba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele katika kifua chake katikati nyembamba, lakini nyingi katikati, si mwili mzima, mpaka zile nywele zake pia zikafunikwa na ule mchanga. Qala fasami'tuhu yartajizu bikalimati Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha sahabi, alikuwa mshairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa asoma mashairi ya Abdullah ibn Rawaha katika kuwatia motisha masahaba wake.